Ago alilala na hiyo kondoo.
We.
Shika hiyo kondoo.
Ah, wacha mchezo.
Aki.
Ah, we kata hiyo kitu twende. Atilala na kondoo.
Alilala na hiyo kondoo. Alipatikana, alifumaniwa na mtu na hiyo kondoo. Na Yvonne hapa
Ngoja ngoja ngoja. Ni ukweli.
Naulizaje? Hata nimeshindwa mmeleta kondoo hapa ya nini? Hii ni kitu ili happen 5 months ago.
Eh bro, kwani rada ni nini na
Mi naona hata mkileta hii hapa mko karibu kuleta punda sasa. Naona hivyo mko karibu kuleta punda.
Unamaanisha nini?
Mko karibu kuleta punda.
Na nini?
Ai. Tukianzia na watu.
Ah ah, kwa wanyama.
Wanyama.
Watu hata hufai kusema tu juu.
Ah, wanyama ni wengi. Kuna kondoo, kuna mbuzi.
Wacha, wacha. Po.
Nifike hapo. Nilikuwa karibu niendelee.
Ii! We, shindwe. Ukataza mpenzi wako. Ana adabu. So.
Enda vizuri kwa ofisi, unajua mimi najua ni mtu wa Mungu, siwezi nini, siwezi bishana na yeye.
True.
Si nikaenda vizuri na yeye, nikaenda kwa ofisi yake nikafika, nikapata na kunywa kahawa, nikamwambia mimi niko na haraka, acha nirudi kwa nyumba. Akasema kaa chini, nikakaa. So unajua bado namsikiza, ni mkubwa wangu. Akaniambia 1 2 3 vi budget vile iko hivyo, nikamwambia sawa. Kutoka, nikitaka kutoka, akamwambia unaenda je hivi haraka? Nikamwambia acha nirudi kwangu, saizi ni kubaya. Akanivuruta hapo kwa mlango, akamuuliza mchungaji, unataka kufanya nini? Ati unajua hii mambo ataka ni mchungaji pia tuko na kiu, tuko na tamaa. Nikashangaa, nikamuuliza si uko na bibi? Si uko na mke anaitwa Judy na ni rafiki yangu sana. Tulikuwa naye nini moja, campus moja. Akasema ati unajua nini nini, sijui nini nini. Nikamwambia ukiendelea hivi nitakusema. Akaniambia ukijaribu nitakuwa. Sasa mimi nikanyamazia, nikakanyagia.
So, hadi ni panty.
Kai. Kai. Babe, ni nini? What's happening here? Mom, wewe.
Wewe umekuja saa ngapi? Mbona hukunipigia simu?
Kai, mom, si nilikuacha home.
Mbona hukunipigia simu ukaniambia unakuja?
Si nilikuacha home na mtoto wangu.
Kwa nini umekuja leo?
Babe, ni nini? What's happening here?
Kwani amekuja?
This is my husband and this is my mother.
Huyu ni madhe?
Huyu ni mama yangu.
Umetoka wapi kwanza?
Huyu ni bwana wangu.
Ngoja, huyu ni mama yako mzazi?
Huyu ni mama yangu mzazi, imagine.
Mimi ni mamake lakini alitoka
Kai.
Mam, mbona unafanya hivi?
akaenda.
Nikaenda wapi mam, na wewe ndio uliniambia nimwache. So ulikuwa unaniambia nimwache ndio umchukue.
Nikwambia si kwa
We.
Surely.
Huyu bibi yangu alitoroka.
Sasa una mama yake shule.
Hebu kwanza mbona mmekuja na kamera mnamulika kwa nini? Tokeni.
Hapana, wacha kila
Hapana, kamera haina issue. Ah ah,
Tokeni.
mtu ajue, wacha kila mtu ajue.
kamera haina issue.
Tokeni.
Kamera kamera ah ah.
Hii si ndio unataka. Mimi nilikuwa nakuja peacefully, lakini sasa
Wewe toka.
Kamera haina issue.
nyinyi mmeamua kufanya hivi.
Mmekuja na kamera aje kwa nini?
Tumekuja na kamera ndio muongee.
Mmekuja na kamera kwa nyumba yangu?
Si nimekuja naye ndio muongee naye.
Why?
Nilikuwa nakuja tu try kuongea ndio tumake boma yetu.
Hapana, tokeni kwa nyumba yangu. Tokeni.
Surely mimi sikuwa na expect
Wacha
Tokeni.
nitakuja nipate hivi.
unajua lazima tuongee.
No, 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 no,
No no no.
Mimi
no, no.
Hapana.
sikuwa, nilikuwa nakuja na cameras ndio at least muweze kuongea na yeye.
This is my house. This is my house. Mbona hukunipigia simu?
It's your house, lakini sikuwa mama yangu surely hapana, haiko ifike hapo.
Kwa nini hukunipigia simu? Mbona hukunipigia simu niambie unakuja?
Mimi nimekuja na watu hawa kwa sababu watusaidie kwa hii ndoa yetu iweze.
Ngoja, kwa nini muna mchungaji?
In fact hata nimepata Biblia hapa. Surely unalalaje na mama ya msichana?
Ngoja, yeye aliniacha kwa nini?
Wewe ni hata kama watu wamewachwa lakini sasa wewe unafanya.
Alitoroka ndoa yake kwa nini? No, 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 just listen. Aliacha ndoa yake kwa nini?
Acha nikae hapa.
Hiyo kitu ya kwanza ndio nataka kujua.
Unajua mimi nataka niwaulize tu swali moja.
Muulize ako na miezi ngapi?
Shida si miezi. Mam, unafeel aje ukila ngoja,
Ako na miaka mingapi?
Bila kukanyaga kwa nyumba yake.
unalalaje kwa mwanaume mwenye ni kwa mzee ya msichana yako?
Yeye alimwacha.
Ah ah, kuacha sikatai.
Sikia.
Yo yo, it's your boy here Isaac TV, na bila kupoteza wakati bwana, mambo imechamuka. Mambo imechamuka sana. Mimi nakukumbusha tu kama wewe ni mgeni na ni mara yako ya kwanza kuniona, make sure ume share, like, comment, subscribe. Sasa we napatananga na vitu zingine mpaka nashindwa nitajitetea namna gani ama nitafanya aje, nitasaidia aje. Lakini mkiachilia hapo comment manze, pia nyinyi mtaweza nisaidia the kitu naweza nikafanya. Unajua kuna mtu anajiuliza kondoo ni ya nini? Kwanza director, ya tuone hii kondoo. Kuna watu wanajiuliza hii kondoo ni ya nini? Kwani leo Isaac ameamua nini? Nitawaambia kondoo ni ya nini. So Judy, karibu tena na pole. Najua uko na uchungu sana kwa roho, lakini sasa hakuna otherwise. Na naona mtu ameongezeka, sijui kunaendaje Judy.
Huyu ni Yvonne.
Anaitwa?
Yvonne.
Oh, Yvonne sasa.
Poa.
Ehe.
Yvonne ndio time nilikuwa naambia kuhusu bwanangu vile amekuwa akibehave. Huyu ni mshirika wake.
Msini mshirika wenu si ama huko?
Okay, ni mshirika wa church yetu.
Yvonne, wewe umekuwa mshirika?
Mimi nimekuwa mshirika for a long time kutoka ni join hiyo kanisa hadi nikapandishwa cheo, nilikuwanga secretary wa pastor.
Nice one. Hapo kwa secretary wa pastor. So umeleta Yvonne afanye nini? Na wewe una smile tu.
Nani mimi? Ni smile kwa nini?
Nimeuliza tu, mimi naona Biblia uache.
Ah, hakuna kusmile.
So nimeshangaa kondoo imeletwa hapa, sijui ni ya nini. Yvonne ndio huyu sasa. What happened? Kondoo.
Okay, wacha nianze na kondoo. Huyu a few months ago alilala na hiyo kondoo.
We.
Shika hiyo kondoo.
Ah, wacha mchezo.
Aki.
Ah, we kata hiyo kitu twende. Alilala na kondoo?
Alilala na hiyo kondoo. Alipatikana, alifumaniwa na mtu na hiyo kondoo. Na Yvonne hapa
Ngoja ngoja ngoja. Ni ukweli?
Naulizaje? Hata nimeshindwa mmeleta kondoo hapa ya nini? Hii ni kitu ili happen 5 months ago.
Bro, kwani rada ni nini na
Mi naona hata mkileta hii hapa mko karibu kuleta punda sasa. Naona hivi mko karibu kuleta punda.
Unamaanisha nini?
Mko karibu kuleta punda.
So, msanii kama amenini alipunda ama unamaanisha nini?
Naambia hayuko normal huyu. Hayuko normal at all.
Na siweke Biblia chini. Mbona unafanya vitu
Niweke Biblia kwa nini? Niweke chini kwa nini?
Ngoja, unajua tuko serious.
Hiyo ni kipawa yangu.
Okay, mimi hupenda kucheka lakini saa zingine naumia.
Hiyo ni kipawa yangu. Natumikia Mungu.
Kipawa yako ni Okay, ati alipatikana na
Yeah.
Alifumaniwa na watu wakiwa wameshika hiyo kondoo.
Kushika, unajua kushika kama sasa tumeishika tumefunga. So what do you mean kushika?
Akilala nayo.
Na kondoo ikalala?
Mm.
We. Kai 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 kai. Kuna vitu zinaendelea huku ambayo hata wa inashtua inashtua inashtua. Kai, for real for real, hivi vitu mnasema ni ukweli?
Yes, yes.
Kanisa mimi siwezi taka hata ataje jina kwa security yake. Lakini mbona unafanya hivyo? Mbona umeamua hivyo?
Mi huanga najipata hivyo.
Unajipata? Okay, hebu unaweza tuambia tu na usiogope. Maybe nimekuja na labda solution inaweza pa nini?
Ai. Tukianzia na watu.
Kwa wanyama.
Wanyama?
Watu hata hufai kusema tu.
Wanyama ni wengi. Kuna kondoo, kuna mbuzi.
Wacha, wacha. Po.
Nifike hapo. Nilikuwa karibu niendelee.
We, shindwe. Ukataza mpenzi wako. Ana adabu. So,
Sasa
wewe venye kwanza ulisikia amepatikana na wewe ni bibi ya mchungaji, ulifeel aje?
Nilifeel vibaya.
Kai, pole haki. Judy haki nakuhurumia lakini sasa na Yvonne umemleta kufanya nini?
Huyu nataka aseme venye anajua kumhusu.
Kuna tena vile anajua kumhusu.
Alikuja kwangu na complain na sasa nataka aseme.
Hebu Yvonne, uko utaweza kutuambia ama unaogopa?
Nitawaambia kila kitu. Juu hadi mimi nimekaa sana na hii shida, nikaona siwezi endelea nayo. Acha tu niseme kila kitu leo initoke.
What happened?
Actually Judy alinialika kwa church yao, si nikaenda tu vizuri ka rafiki. And then sasa kuna ile wageni wanaenda kwa meet hivyo wanapatana pastor wanajuana. Kidogo kidogo nikasikia tulikuwa wageni wengi, nikachaguliwa tu nikuwe secretary, nikakataa. But pastor akainsist aje ati hapa mimi nataka wewe Yvonne ukue tu ukuwe secretary wangu. Nikamwambia kweli mimi sijaokoka na siwezi kuwa secretary. Tukabishana bishana na yeye, nikaona acha tu niitikie. Si mimi nikaitikia vizuri. Sasa mimi ndo na documents mimi napeleka vitu zenye anataka kunini hizo za construction za kanisa ni mimi nampelekea na sign hivyo pesa. Sasa siku moja akanipigia simu usiku. Ilikuwa Saturday, ilikuwa Thursday, Friday ilikuwa kesha. Akanipigia simu Thursday saa 2 usiku, nakumbuka vizuri. Akaniambia aje kuja hadi hapa kwa ofisi yangu tupange budget ya kesha juu kuna wageni walikuwa wanakuja. Nikaenda vizuri kwa ofisi, unajua mimi najua ni mtu wa Mungu, siwezi nini, siwezi bishana na yeye.
True.
Si nikaenda vizuri na yeye, nikaenda kwa ofisi yake nikafika, nikapata na kunywa kahawa, nikamwambia mimi niko na haraka, acha nirudi kwa nyumba. Akasema kaa chini, nikakaa. So unajua bado namsikiza ni mkubwa wangu. Akaniambia 1 2 3 vi budget vile iko hivyo, nikamwambia sawa. Kutoka, nikitaka kutoka, akamwambia unaenda aje hivi haraka? Nikamwambia acha nirudi kwangu, sasa ni kubaya.
Akanivuruta hapo kwa mlango, kamuuliza, mchungaji, unataka kufanya nini? Ati unajua hii mambo ataka ni mchungaji pia tuko na kiu, tuko na tamaa. Nikashangaa, nikamuuliza si uko na bibi? Si uko na mke anaitwa Judy na ni rafiki yangu sana. Tulikuwa naye nini moja, campus moja. Akasema ati unajua nini nini, sijui nini nini. Nikamwambia ukiendelea hivi nitakusema. Akaniambia ukijaribu nitakuua. Sasa mimi nikanyamazia, nikakanyagia.
So what happened? Alifanya nini?
Sasa Elena alikuwa ananishikashika kwa ofisi, mimi nikaogopa bedha, nikasema sitasema. Juu aliniambia ataniua, sitaki kukufa hivi nikiwa mdogo mapema. Nikaogopa hadi akiniambia niende kwa ofisi yake, hadi sometimes I was fake, namwambia yake I'm sick, I can't come to your office, I can't do work. Naambia naogopa kuambia Judy, sitaki wakosane. Ile sana najiekea mimi mwenyewe. Nikaona hii hapana. Nikaona tu acha niambie rafiki yangu Judy, juu hadi anaumia. Nikamwambia tu Judy, Judy akaniambia ndakuite ukuje tuongee hii mambo. Sasa ndo nimeamua acha tu leo niseme ukweli vile mzee wake alikuwa ananifanyia.
Mshailala naye?
Sijalala na yeye, alikuwa ananishikashika tu nayo. He was harassing me.
We, Judy. Kweli umevumilia mambo we.
Na si huyu peke yake, ni wengi. Ni wengi wanakuja kwangu wananiambia.
Hata hiyo ni kama inataka kuongea, si unasikia iko na mambo.
Iko na maoni tu pia. Ni wengi wanakuja kwangu hadi wamama wa church.
So mimi sasa hata nashangaa juu sasa we. Kai, sasa utaweza msaidia aje jameni?
Sasa sisi
Wewe una feel aje sasa?
Si niko sawa?
Wewe uko sawa?
Mi niko sawa. Sina shida yote. I'm okay.
Okay, ukilala na hizo vitu na watu na wewe una feel nini?
Si kawaida tu. Si ni kawaida. Si ni kitu normal.
Normal aje? Kwani mi umai nipata nimelala ati ndio useme ni normal ati kitu na eh?
Mi sijai kuona.
Ona we una,
Mi sijai kuona.
lakini sioni kama ni kitu ya kawaida hii mimi.
hata mi ninaona hivyo kwa sababu binadamu hawezi fanya hivyo.
According to me.
I agree.
Huyo hadi tunamuogopa na watoto.
I agree hadi mimi.
Juu kama unaweza lala na mnyama, mtoto utafanya nini? Sijui tunaweza msaidia aje.
So kusaidika atasaidika kama ni mtu wa kusaidika, na tutajua njia yake ni gani soon and very soon. Na mimi Judy, vile umeniita hivyo, mimi nafuatilianga kitu mahali naweza nikusaidia nitasaidia, na niko 100% tutasaidiana juu bana, wewe ni kama tu dada yangu, siwezi kubali upitie hii mambo yote, na kuna maybe vile naweza panya, kuna vile naweza panga upate usaidizi, si ndio?
Msaidie haki.
Juu eh?
Umsaidie amepitia.
Hata umevumilia sana. Unasikia sasa anasema tena last tena amelala na mama yako. Sasa hii ni vitu gani?
Huyu hana utu. Hana utu.
Sasa relationship yako na madhe na huyu sasa itakuwaje? Na niko na swali, utafanya nini?
From here hata sijui.
Haya, ukaenda ukatuliza mawazo na maybe arudi sawa, mtarudiana?
Sidhani, sijui.
Una juu ya watoto mi naona okay, mimi sitaki kukuforce, kila kitu itajieka sawa, mi nina imani hivyo. Na Judy, mi nitakusaidia tu, ukihitaji msaada wangu mi nitakusaidia.
Hata the problem is
Yeah, mama kumwekea abendo.
Hata the problem is sasa hata mamangu mwenyewe ni mzazi wangu nitamsamea aje?
Eh?
Mama yangu nitamsamea aje?
Sasa hapo ndio naona kuna issue.
Unajua ingekuwa mtu wa nje ingekuwa at least, lakini saa mama yake mzazi. Unajua vile aliniambia hivyo nilishangaa sana.
Lakini wewe ni mnyama.
Mimi si mnyama.
Mbona lakini sasa unajua, hebu hii Biblia.
Mi ni binadamu.
Mbona ushike Biblia na unajificha kwa Biblia? Mbona unajificha kwa nini?
Sikujificha. Hizi ni vitu normal tu zinakuanga.
Sasa umekula washirika kani?
Ni vitu zinakuanga tu. Na si mi mtu wa kwanza kufanya hivyo. Hata kuna wengi kwa Biblia walifanya hivyo tu.
Na kina nani?
Ni wengi. Ni wengi.
Wewe unaona kama uko sawa kweli?
So unafanya
Si niko sawa, wani siko sawa aje?
Unaona kama zile vitu unafanya ziko sawa hata mbele ya Mungu?
Mi niko normal, niko sawa.
ongea na bibi yako.
Mi niko sawa.
I'm wondering. Hata mi nashangaa huyu si yule bwana nilioleka kwake.
Judy, hii marriage yako hapana.
Sasa unaona hata nyinyi muoni pastor.
Hata mi nimechoka.
Pastor umevaaje ragged?
Mimi nashangaa.
Mimi pesa kutafuta pesa.
Eh?
Hapana, mi ni pastor ukweli.
Ni muujiza gani umewahi Ni muujiza gani ushaifanya?
Hii ni fashion. Hii ni fashion.
Ni muujiza gani ushaifanya?
Muujiza ya kufanya ni mingi.
Kama
Ni mingi kuombea watu.
Hata mimi naweza nikakuombea still.
Ai, mimi naombeanga watu wanaokoka cha ukweli.
Ndio wakule.
Kuokoka kabisa.
Unamleta karibu na meza ya Mungu.
Meza ya Mungu ama meza yako?
Si meza ya Mungu?
We, ni noma. So mi naweza nikakwambia mambo na Biblia, heshimu Biblia.
Wewe ni karibu na meza ya Mungu.
Hii ni mambo na Mungu.
Kabisa, na mimi naiheshimu sana.
Hii ni mambo na Mungu.
Naiheshimu sana.
Acha kumix.
Hata Mungu namuheshimu.
Amua kama ni moja vile tu nimekuambia, amua kama ni usherati ufanye usherati, kama ni mambo na mambo ya Mungu.
Na niachane na kanisa yangu ama niachane na kazi ya Mungu?
Sasa wewe
Funga kanisa. Juu tusaidii.
Siwezi funga kanisa.
sasa kama unadhulumu,
Mi siwezi funga
Funga.
sasa kama unadhulumu mpaka huyu msichana mdogo.
kanisa. Ngoja nifunge kanisa kwa nini?
Mbona unadhulumu mpaka huyu msichana?
Wewe funga tu kanisa.
Sababu hiyo kibali
Funga tu kanisa.
Acha kudanganya Mungu.
nilipewa na Mungu.
Funga tu kanisa.
Acha
Kibali gani?
Hiyo kibali.
Sasa ulipewa kibali?
kumdanganya, acha kumdanganya.
Eh?
Hiyo ya kanisa, hiyo ya
Acha kudanganya tu Mungu.
Hiyo ni kibali gani?
kuhubiri. Hiyo ya kuhubiri.
Funga tu hiyo kanisa.
Hiyo ya kuhubiri. Kanisa nayo siwezi funga.
Funga kanisa alafu uaso.
Ulisikia wapi kanisa imefungwa? Mimi nimekuambia kazi ya Mungu hakuna mtu anaweza simamisha.
Kibali gani?
Hakuna binadamu yote anaweza simamisha kazi ya Mungu.
Sasa we.
Kazi ya Mungu lazima iendelee, iendelee. Yeah.
So una feel tu vizuri mke wako akinyanyasika akiletewa habari mbaya mbaya, wewe uko tu sawa.
Na nimemvumilia, hata yeye anajua nimemvumilia sana.
Ameletewa nini? Ameletewa nini?
Habari sasa unasikia huyu amecomplain mpaka tukiwa hapa ama hiyo sikii?
Huyu amecomplain. Na hata wacha huyu, ni wengi.
Hello.
Wacha huyu mmoja unaona. Ni karibu 40 saizi.
Hawa ni wanya.
Na wako kwa kanisa tu.
Hebu nishikie simu.
Wako kwa kanisa, ngoja.
Kwa kanisa.
Hapana, huwezi kuwa unanibeba hivyo, hapana.
Wote wako kwa kanisa. Wako kwa kanisa.
So unasema ni wengi sana. So mimi nimekuanga tu useless kwa maisha yako.
Si ni wengi?
Ndio maana unaniita hivyo, ndivyo unanitreat.
Ni wengi.
Ni wengi aje?
Wacha huyu mmoja.
So unataka kusema ni wengi. Yaani seriously unataka kusema ni wengi?
Ngoja.
Unataka kusema ni wengi?
Si ni wengi eh?
Ni wengi wagani na wagani? Eh? Ndio maana unanitreat mpaka na vitu kama hizi surely.
Ni wengi wala najua. Gani?
Hizi makondoo, huyu ni msichana mwingine bado na sijui unasema ni wengi bado.
Gani? Hakuna. Ai.
Imagine huyu mtu hapana.
Hakuna we.
Mimi am fed up. Hapana, hivi si hapana. Mimi siwezani. Hii wacheni tu ikae.
We.
Mimi siwezani.
Guys, najaribu kuunda mambo inaendelea tu kuwa mbaya. Mimi unajua
This person. Huyu hapana.
bana, sasa you can imagine mtu kama ni mchungaji sawa anakula kondoo, lakini isikue hii. Unaona? Isikue hii. Angalia vile inakaa sura.
Inamfanana.
Eh?
Hiyo kondoo inamfanana. Uoni? Inamfanana.
Lakini mimi chenye nataka nikwambie Judy, mimi sioni kama kuna kitu hii si kitu ya kawaida.
Surely. Hapana, hata yeye ajichunguze aone.
Hii si kitu ya kawaida guys. Tutajua hapa tu vile kunaenda. Lazima tu tujue hii yote iko, hii drama zote zinaletwa na nini, mbona ifike hapa? Juu shetani mimi najua pia halali. Guys, wacha tufuatilie tuone vile itakuwa. Thank you.